Kikosi cha Simba ni copy and paste. Singida mara baada ya kupata ushindi wao dhidi ya Mtibwa Sugar, zile top 4 zote mashabiki kwa kiasi chake, lakini hiki ni kikosi cha Singida Big Stars. Ameendelea kubaki kwenye lango lake Ali Salim, kwa maana ya Beno Kakolanya alikuwa Simba Sports katika mikoa iliyopo katikati ya nchi, na huu ni mojawapo, na dimba ndio hilo linakwenda kushuhudia mtanange huu, na wewe popote pale ulipo nyumbani ama sehemu yoyote ya burudani ama kibanda umiza, ambaye alikuja kama winga kwa klabu ya Simba alivyobadilishwa tu, imetangulizwa ndani kule Rupia. Mbona asubuhi sana? Moja kati ya pasi maridadi sana za mwanzoni mwanzoni tunazishuhudia hizi, lakini imewekwa tena huku kwa Kibu Dennis, anageuka nayo. Kibu Dennis anaingia ndani ya box, nafasi ile kwa Simba. Kibu Dennis anacheza, goalkeeper Beno Kakolanya anaondosha ile. Kataka kujaribu bahati, anapoteza tena Andabwile. Chama akiwepo uwanjani lazima ujue yupo. Kagoma anagomea Bruno Gomez kwenye nafasi ile, Bruno Kazi anamtoka goalkeeper. Anaukamata sasa Ali Salim. Moja kati ya anagangamara hivyo hivyo. Tani nzuri ile Mzamiru Yasin kwa mara nyingine. Mzamiru anaweka kwenye njia kwa Shomari Kapombe, nafasi ile kwa Simba. Shomari kona. Kadi ya njano imekwenda nje. Simba akipata kona. Kwa mrefu kumpita hata Kenneth Juma. Kapiga tani. Majalo nzuri ndani kule, cheza kule kona. Msokajiuliza alikuwa wapi huyu? Yupo. Zimbwe Junior aitumbukiza nyingine ndani kule. Gonga kichwa kile, cheza Beno Kakolanya anautoa. Kwenye uwanja aliozoea zaidi kuliko uwanja wowote. Na alitokea kwenye eneo la kuotea kule na bendera ilikuwa tayari iko juu. Full confidence, full michenga, full mbio, akichomoka nao Rastamani. Ingiza ndani nzuri ile sasa, nafasi kwa Saido ile. Saido! Saido Ntibazonkiza. Antibiotic. Godfather Bujumbura. Kazi kubwa anafanya kweli kweli upande ule wa kulia. Akaona isiwe tabu, akamwachia Saido nje ya 18. Kakunjuka kombora kweli kweli lile. Hakuwa mbali sana na lango, lakini namna alivyopiga lile shuti kama kombora la Hamas. Singida na Simba katika kipindi kisichozidi siku 7 amekaa kwenye mechi dhidi ya timu kubwa. Nafasi ile kwa Singida na kaa uzuri, anajitoa mwanga ile Baba Esther. Ilikuwa hatari kweli kweli ile. Tangu kipindi hiyo wakiwa wanavaa suti, lakini sasa tofauti zimemalizika, wako sawa sawa, wanaendelea kuishangilia timu yao. Wakati mwingine kunakuwa na uchaguzi, zile zinaacha makundi makundi, papatu papatu, zile vihendo, yes, kuonyesha kwamba mambo yako, vitu vya chama hivyo, lazima ujue kwamba yupo uwanjani. Nicholas Gian. Naam. Dakika 45 zikitamatika kwa filimbi ya mwamuzi, Simba akitaka kuongeza na Singida akihitaji kusawazisha ndio waweze kupata la ushindi. Kwa kila mmoja kaongeza mtu wa mbele zaidi. Amelazimisha kuirudisha nzima nzima, anakataa huku Fabrice Ngoma. Unamtoka golikipa, nafasi ile Singida anacheza na kauzuri Chama anapigwa na toa tena nje. Chama Loni Fondo. Ulipigwa mpira ule katika kutaka kuudaka ukamponyoka mara zote mbili, akizuia kwa kichwa na kwa mguu pia. Kagoma Yusuf Maruf Shaka anaweka ndani kule sasa kumtafuta Duke Abuya. Duke Abuya anataka kuifinya ndani, imekubali. Duke ingiza ndani huku, nafasi ile kwa Singida. Gongelea back, wanasawazisha Singida Big Stars. Alikuwa amekaa tu nje na goli lake. Mwaisa Mtumbadi, Deus Davis Kaseke. Ilikuwa weka ni kuweke, piga ni kupige ile. Duke Abuya alimfinya mtu ndani ya boksi. Kipa akaicheza kwa mkono. Elvis pia akaipiga ile kuingiza ndani. Akajikuta ametoa asisti kwa Deus Kaseke.
Ndo kocha asema ningejua ningemwanzisha, lakini bado hajachelewa. Kaseke akiusukumiza kwenye nyavu, uwanja umekaa levo, anaitumbukiza ndani kule. Moses Phiri ndani ya boksi, Moses Phiri bado anaingiza ndani kule, anatengewa Saido, bado Saido babatiza ile Shomari Kapombe. Wakati ule Maruf Shaki akiunyanyua ndani kule na Kazuri Chemalon Fondo, bado nafasi ile, cheza maridadi sana ile, bado Gadiel Michael wanaweka ndani, Duke Abuya offside. Simuzi kwa nyingi sana zile, very tight. Moses Phiri amepita yule Miquissone anawekewa kwenye njia ndani kule, ametuliza maridadi, kipa ametoka Miquissone, la haula la kwata. Generali MP Moses Phiri tumbukiza nzuri sana ile kwa Miquissone. Kanute tumbukiza ndani, Shomari Kapombe kwenye nafasi, Shomari na babatiza golikipa, bado inazagazaga nyepesi ile kwa Beno Kakolaja. Do kontrol ilikataa ile na Beno alitandika reli sawa sawa, mataruma yale ya Yombo. Alikuwa anakwenda Kibu Dennis, Amadi Waziri akagoma akasema hata yani njia niwemie familia nzima, bi mkubwa Esha Buheti ananiangalia na wateja wake. Kadi ya njano alikwambia ukiwa unatoka nje utapewa uko ndani ya machela. Wako vizuri sana sana. Kibu anamwachia Baleke, anaikiwa tena Kibu, lakini wanapotezana bado. Shomari Kapombe ameiruka mtu kule, anacheza watu ndani, nafasi ile kwa General Generali MP Moses Phiri, baada ya kusota benchi kwa muda mrefu na kuwarudisha Simba kwenye uongozi wa mchezo. General Moses Phiri 2-1. Simba wanakaa imara, wanaondosha kabumbu lile. Kibendera kiko chini na kipa ametoka. Luis Miquissone kwenye nafasi nzuri sana ile. Miquissone kaupaka rangi sana. Alitaka kufanyaje? Alitaka kwenda nao mpaka kwenye nyavu. Wadada akadhibiti vizuri kabisa. Mbona kwa saa zetu huku kama zimemalizika? Haya, Biemekano. Naam. Simba anarejea kileleni tena. Simba anarejea tena kileleni. Dakika 90 zikimalizika, ni Pascal Kabombe, Singida Big Stars goli 1, Simba Sports Club magoli 2, pointi 3 juu ya msimamo, top of the table wanasema wazungu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.